Shabiki wa Simba ukiwa na jezi yako fresh.
Naam, naam, naam.
Bulbul.
Leo ni siku nzuri sana, kibaridi cha hewa kinaridhisha. Leo naenda kupigwa mpira mkubwa sana.
Haujawahi kutokea.
Sio je kutokea, sisi tunafanyaga mwendelezo kwa sababu Simba kwa Benjamin Mkapa tunafanyaga mwendelezo. Sema je, bahati mbaya tu last tushakufanyaga makosa tukaadhibiwa, lakini safari hii hatupoi hatuboi. Show show.
Show show leo kwa Mkapa.
Yaani kwa Mkapa leo hatoki mtu.
Kata tiketi tayari.
Tiketi imekata tangia wiki iliyopita huko. Tiketi tushakata tayari kwao. Tunakuja kuangalia mpira mzuri, mechi nzuri. Ni mechi ambayo itauonyesha Simba ukubwa wake uko wapi. Maanake Simba anavyocheza klabu bingwa hanaga masiala. Hanaga masiala hata kidogo. Yaani Simba inavyokuwa kwenye klabu bingwa ni timu nyingine kabisa, ambapo hiyo inawashangaza watu wengi. Klabu kubwa zishawahi kuja hapa, tushawahi kuwapiga matukio ambao wao wenyewe hawaamini. Kwa klabu yoyote kubwa ukimwambia katika group stage hawaitaki wala kuisikia, hawaitamani Simba.
Ya kweli ya ndugu yangu.
Oya, mpira sisi kama kawaida, mpira si unaonekana, alafu mpira wanacheza mpira wa wazi. Kwa balaa letu kwa hapo tutakuja kuwaonyesha Angola.
Leo mpira gani linapigwa?
Sawa. Leo linapigwa pira moja kubwa sana, ambalo hilo pira la leo tunakuja kuzirudisha hasira zetu zile za tulivyofanyiwa na Jwaneng Galaxy. Kwa zile hasira za Galaxy leo tunakuja kumpa huyu mwamba huyu. Tunataka tumfanyie kitu kibaya ambacho kila timu itakayokuja kwa taifa ikisikia inacheza na Simba, sawa, wao wanaona kwamba tuna mzigo unaenda kutuelemea. Ushanielewa vizuri. Kwa ndio hivyo, ni mpira mkubwa utakaoenda kucheza leo, mpira mkubwa sana yani.
Yani haijaitokea.
Yaani mpira wetu sisi ni mwendelezo tu pale tunapoishia. Maanake Simba wale tunavyocheza, Simba inakuwa ni ile ile. Ndio maana ukija kuangalia tunavyocheza kwenye ligi na tunavyokuwa tunacheza kwenye klabu bingwa ni tofauti. Sawa, na ndio maana kocha mkubwa wa Afrika, sawa, Osmane nani Mosana yule wa alikopo Al Ahly, sawa, mwenyewe anasema Simba ukiangalia rekodi yake katika ligi, ukija ukaja ukaitafuta hapo ukasema uje kuifanyia kazi mechi zake anazocheza kwenye klabu bingwa, anaweza akakufanya kitu ambacho wewe mwenyewe hukutarajia. Kwa hiyo kiufundi sasa hivi Simba iko moto, iko fire vibaya mno.
Kabisa. Moto.
Yani hii Simba sasa hivi ukija kuangalia hata kwa wachezaji pia, ukija kumwangalia pale, yani kuna muda mwingine hautamani hata mshambuliaji asajiliwe. Sema ndio hivyo, tafanyaje, muhimu lazima asajiliwe. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo tunapata magoli sasa hivi, kama msimu uliopita nafasi zinatengenezwa, watu wana clear. Ushanielewa?
Wenyewe Moses Phiri anawatosha. Umesema utamani mshambuliaji.
Muhimu kwa sababu kwenye mpira naye yule pia anakuwaga na matatizo, ni binadamu. Kwa hiyo inafika stage lazima kuwe kuna nani, kuwe kuna plan B pia in case plan A ikifeli, alafu mpira ulivyo duniani kote. Huyo La Pulga mwenyewe Messi kuna muda mwingine anacheza na Levante afu mpira unamkataa afu amuamini yani. Lakini ndo mchezaji bora. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo katika mpira lazima kuwe kuna side B pia, kuwe kuna plan in case siku moja Moses Phiri, Moses siku nyingine Moses Phiri labda hajamka vizuri, ushanielewa? Awe kuna mchezaji mwingine ambaye anaweza akafanya vizuri tena kwa mwendelezo ule ule. Na ndio maana kwenye timu yetu sisi kwa sasa hivi tunacheza kitimu, hatumtegemei mchezaji mmoja. Ndio maana last game kijana wetu kaweka, ushanielewa, Mwenda katia kamba moja kali, alafu aliotoa assist ni Kanoti, katoa bonge, yani pasi ya ice cream ya maziwa. Baraka Mpenja mwenyewe anakuambia pasi moja akakutana nayo mwamba kaweka. Ushanielewa vizuri. Kwa Simba kwa sasa hivi kwa kikosi tulichokuwa nacho sisi ni vitu watakuja kujalizia magepu machache sana, sawa, baada ya hii stage kama alivyokuwa amesema viongozi wetu. Lakini Simba leo inaenda kufanyika balaa moja kubwa sana, kubwa, ambao kwa kama tukitoka huko mpira ukishaisha saa 12 hiyo, sawa, unapotafuta saa 12 mje mnioje, afu ndo mtaniambia mimi leo kwa kuonania, leo tunawapigia mpira mkubwa afu tunawapiga goli tatu.
Kwa hiyo ngapi leo?
Mpira mkubwa afu wanapigwa goli tatu.
Tatu tu.
Ushanielewa vizuri? Ukitaka ujue goli tatu nyingi, sawa, nenda kwa mama ntilie, agiza supu yako, agiza na chapati tatu, ndio utaziona zilivyokuwa nyingi. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo leo wanaenda kupigwa mpira mwingi sana yani.
Unaonekana kujiamini sana.
Sio kujiamini na usio kama tunasema tunakuja na matokeo, hapana. Ushanielewa vizuri? Mpira kwa sasa hivi kwa Simba iliyopo, na Simba ishacheza mechi zake kadhaa, unaona kabisa kioo hakidanganyi. Kioo hakidanganyi. Hii Simba safari hii kisu cha mgema kinanolewa chini. Hatari!
Ya mgema
Hatari! Ushanielewa? Tuna pale Guardiola mnene, yule mzee.
boli itembea.
Mpira unatembea. Yule mzee last time mimi mwenyewe alikuwa ananiumiza kichwa. Anamtoaje? Anamtoaje? Anamtoaje Okra, anamuweka Kennedy. Yaani amefanya homework moja kubwa sana ambacho iko kitu baada ya kutoka Okra kuingia Kuingia Kennedy Juma, ola limepiga kabara, ushanielewa? Na tunashukuru pia kwa uongozi kwa kumwamini pia Mgunda, kwa sababu ni kocha ambaye anakuja kushangaza, sawa? Kwa sasa hivi makocha wengi, sawa, kote duniani kuna makocha wengi tu wazuri wazawa, sema inakuwa hawapewi nafasi kwenye vilabu vikubwa. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo ni kesi manake kwa mfano kama Mgunda alikuwa Coastal Union, sawa? Last time alikuwa Coastal Union pamoja na timu yake ile, yeye alikuwa kama Wenger vile. Anakuza wachezaji, wachezaji wanaondoka. Ushanielewa? Na nilikuwa ni timu ngumu sana ukikutana naye Mkwakwani pale. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo unakuta ndio hivyo, na hapa kigi basi Mgunda, weka tuweke mguu wa shingo, weka tuweke mguu wa shingo, mguu wa roho. Ushanielewa?
Shukrani sana.
Asante.